Zikiwa zimebaki siku 2 kumalizika kwa zoezi la uandikishaji daftari la mpiga kura, mkuu wa wilaya Songea Wilman Kapenjama Ndile amechukua nafasi hiyo kuendelea kufanya maandamano ya mtaa kwa mtaa na kutoa elimu ya uhamasishaji kwa wananchi wilaya Songea mkoani Ruvuma. Akizungumza na wananchi wa kata ya Ruvuma, mkuu wa wilaya amesema kuwa mpaka kufikia jana jioni asilimia 85 ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma wamejiandikisha. Hivyo zoezi hilo la uhamasishaji amelifanya kwa lengo la kutafuta asilimia 15 iliyobaki.
Wa kata hii ya Ruvuma kwamba miaka 5 ijayo hatima ya kuamua viongozi watakaotuongoza kwenye mitaa yetu miaka 5 ijayo, hatima hiyo inaishia kesho, kwa maana ya kwamba kesho ndo siku ya mwisho ya sisi kujiandikisha ili tuweze kupiga kura za kuwachagua viongozi wetu wa mtaa. Sasa najua wengi mmejiandikisha, maana mpaka leo asubuhi, no, mpaka jana jioni zaidi ya asilimia 85 ya wanaruvuma mmeshajiandikisha.
Piga makofi, piga makofi.
Bado asilimia 15. Sasa hii asilimia 15 iliyobaki ndio tunaitafuta. Tuwakumbushe leo mpaka saa 12 jioni muhakikishe mnajiandikisha. Na ambao bahati mbaya labda mna dharura, kesho asubuhi kuanzia saa 1:30 muhakikishe mnajiandikisha. Mkijiandikisha ndio mtaruhusiwa kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11. Na hapo mtachagua viongozi wenu watakaowaongozeni kwa muda wa miaka 5 ijayo. Usipojiandikisha leo na kesho, maana yake ni kwamba watu wengine watakuchagulia kiongozi atakaye kuongoza miaka 5 ijayo, na anaweza akakuchagulia kiongozi ambaye mbabaishaji, kazi yake kuuza tu ardhi, kazi yake kuwatoza faini mbalimbali, kazi yake kuwatoza michango mbalimbali. Sasa ili kuepukana na kadhia hiyo, chagueni kwa makini viongozi walio wema, walio waadilifu, walio wastaarabu, ambao wanasikiliza kero zenu. Kwa hiyo niwaombe sana, baada ya msafara huu, kama hujajiandikisha, nenda kajiandikishe. Ruvuma.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.